Leo ni siku nyingine nzuri kama siku za matukio ya kupendeza tuliyowahi kuishi. Tunaweza kuitofautisha leo na siku hizo kwa kufanya kitu cha tofauti. Pamoja tuungane katika safari ya kutembelea eneo lililojitenga kidogo. Tuna kitu cha kushangaa na kujifunza katika maeneo hayo. Barabara inayotuongoza huko ni ya vumbi, imezungukwa na vichaka vikavu na hali nzuri ya hewa. Chini ya udongo huu ndio hasa kilichotuleta. Pamoja tujifunze kuhusu zao linaloishi chini ya ardhi, muhogo, kutokana na mtazamo wa watu wa maeneo haya. Wengine kwao muhogo ni biashara, wengine ni chakula. Kiufupi, muhogo kwetu ni maisha. Muhogo ni moja kati ya vyakula vizuri vya asili. Unasifika kwa ladha nzuri, uwezo wake wa kustahimili ukame, lakini cha faida zaidi kwetu ni uwezo wake wa kuzalisha nishati ya kutosha ndani ya miili yetu. Tuungane na mwenyeji wetu wa maeneo haya ili aweze kutuelewesha, je, kwake muhogo una faida gani na katika maisha yake muhogo una mchango gani? Karibuni.
Kwa jina naitwa Saidi Omari Ramadhani. Naishi Bagamoyo, kijiji cha Kaole. Katika familia yangu naishi na watu watatu, ikiwa mimi, mke wangu na mwanangu. Kubwa shamba langu lenyewe lina ukubwa wa heka 4. Naoifanya kwa hapa kutokana na ardhi sana na lima mihogo na mbaazi. Katika ardhi hii ukilima kama vile hivyo miogo, mbaazi na karanga. Ukilima na karanga. Au ni mazao yanayotaka kichanga kama vile hiki.
Muhogo unaweza ukaliwa ukiwa mbichi au wengine wanawanika na kuisaga ikawa unga wakapika ugali, au ikapikwa kwa njia ya kuchemsha, kukaangwa au kwa njia nyingine mbalimbali ikiwemo kuchomwa.
Tuliyokuwa tunaipanda kipindi kile inaitwa kiroba, mbegu ya sasa ya miezi 6. Kilima muda wa miezi 6 tu tayari una chakula kama hiki. Utachemsha, utatengeneza ugali, unakula. Ndio kilimo changu hiki ninachoishi kwa huku.
Mihogo hii kwa mwaka huwa nalima mara mbili, navuna mara mbili.
Kutokana na ushauri wa kidaktari, muhogo ni moja ya vyakula vizuri na vinashauriwa sana kuliwa.
Sababu hii ni mbegu ile ya kisasa ya miezi.
Hautumii mbolea, ni chakula asilia.
Ukilima kaa muda wa miezi 6 unavuna, unakaa tena muda wa miezi 6 ufanye nini, unavuna.
Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku, muhogo umekuwa ni sehemu ya maisha yetu.
Kwa mwaka unavuna mara mbili.
Ni kitu tunachoishi nacho, haujawahi kutuangusha, unatufanya tuwe hivi tulivyo.
Kipindi ambacho tunacholima kipindi cha mnazia huu wa 9
Tutunze mazingira, tutunze maeneo, kwa pamoja tulime mihogo na mazao mengine mengi ya asili.
wa 10, kushika manyunyu yale ndio unachomeka kupanda miogo ya mwezi wa 3 wa 4 huko umeisha.
Lakini leo tulishangaa kuhusu muhogo, tumejifunza tusichokijua kuhusu muhogo tumekijua.
Mvua ile tena ya mwezi wa 4 mwishoni ukilima unakaa tena muda wa miezi 6 tena unavuna mazao.
Asanteni, karibuni wakati mwingine kwa makala nyingine nzuri. Asanteni.